Redio ina historia ya kwamba watu ambao wanaishi katika vitongoji duni wanapata habari au mawasiliano kwa wakati mwafaka. Kwa mfano, redio inaweza kusikilizwa na mwenye anatumia simu ama mwenye anatembea ama anatumia gari na akiwa katika mahali popote pale aliko. Hata kama asilimia wengi hutumia vyanzo vingine vya habari, bado redio itakuwa nambari moja na kifaa ambacho hakitaweza kusahaulika. Redio yenyewe kwa mfano inasikilizwa na msikilizaji akiwa mahali popote pale.
Mrope kutokea jijini Mbeya. Mimi ni msikilizaji mzuri wa redio na naiamini redio kwa sababu ni chombo pekee ambacho popote ambapo mimi nipo huwa ninaweza nikapata taarifa. Niwe kijijini, niwe mjini, niwe ndani ya basi, niwe kwenye chombo cha usafiri chochote, nikiwa nyumbani kwenye shughuli zangu, redio ndio chombo pekee ambacho kinanipatia mimi taarifa. Niwe shambani kwangu, nafanya shughuli zangu za kilimo, kwa sababu ya namna ambavyo redio ina uwezo wa kumfikia hata mwananchi wa hali ya chini wa kawaida popote, na ndio maana binafsi naiamini sana redio, naipenda na nitaendelea kuipenda katika maisha yangu. Asante.
Kwa majina naitwa Robson Brighton, natokea Tabora, Tanzania. Mimi naendelea kuiamini redio kwa sababu redio ni kitu ambacho kinakuwa rahisi kufikisha taarifa kwa watu wengi, kwa sababu ukiangalia kama njia nyingine za kufikisha taarifa tofauti na redio kama YouTube, kama Instagram, Facebook, wengine hawana simu janja ambazo zinaweza kuwapelekea wakapata taarifa hizo. Halafu redio ni kitu kizuri sana kwa sababu redio unakuwa unapata burudani, unapata matangazo mbalimbali, lakini na huku unazidi kupata taarifa. Kwa hiyo redio nazidi kuiamini katika misingi hiyo. Lakini pia redio imepenetrate, imefikia jamii nyingi za Kitanzania kwa sababu ukiangalia kama simu janja wengine hawana, mitandao vijijini haishiki. Kwa hiyo redio, mtu anakuwa amenunua kiredio chake anacho ndani, inamsaidia kuweza kusikiliza na kujua taarifa, na redio haihitaji uwe na elimu kubwa ndo uje kusikiliza redio.
Kutokana na nafasi ya redio katika kunipa wigo mpana mimi msikilizaji wa kuweza kuyapambanua mambo kwa undani zaidi. Kwa mfano, zinapokuwa zimetokea taarifa mbalimbali, unasikiliza kwa urefu. Mfano, utaangaziwa, utachambuliwa, nini kimejiri, tofauti kabisa na vile ambapo utapata uwezo labda wa kusoma katika vyombo vingine vya habari ambavyo vinafanya kwa mtindo wa maandishi, kwa maana ya wewe kuweza kusoma. Lakini si hivyo, tunaelewa pia kuna ukuaji wa mitandao ya kijamii. Kuna ile nafasi ndio ya kuzielewa taarifa, lakini haupati nafasi ya kuweza kuzijua kwa maana ya kuchambuliwa na kupembuliwa zaidi. Kwa hiyo kinachonifanya niendelee kuiamini radio ni ule nafasi ya kuyachimbua mambo na kuleta suluhu ya matatizo ambayo yanatokea.
Kwa majina yangu naitwa Dennis Gosbert, niko Tabora, Tanzania. Naendelea kuifuatilia na kuisikiliza redio kwa ukaribu sana, kwa sababu redio ni chombo ambacho kinatoa taarifa ambazo ni kamili na ni sahihi. Lakini redio kuna vipindi mbalimbali vinavyotolewa katika redio. Kwa mfano kipindi cha taarifa ya habari. Taarifa ya habari siku zote huwa ni habari ambazo zimesheheni ukweli na maudhui madhuri. Kwa mfano, mtu katika mitandao mingine anaweza akatoa habari ambayo sio sahihi, lakini kwa redio anatoa taarifa ambayo ni sahihi na ni matukio ambayo yanaendelea kutokea katika jamii zetu.
Naitwa Isaac Mwashiuya, ni mkazi wa jiji la Mbeya. Naiamini redio kama chanzo changu cha kupata habari kwa sababu nina uhakika na mchakato mzima wa upatikanaji, uhakiki, lakini pia urushwaji wa taarifa hizo. Lakini tofauti na mitandao mingine ya kijamii ambapo sina uhakika na upatikanaji, lakini pia uhakiki wa taarifa hizo, kwa sababu tumeshuhudia sasa hivi kuna taarifa nyingi sana ambazo zinakuwa hazina uhakika na muda mwingine zinakuwa za uongo, zinapatikana katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo uhakika mzuri zaidi kwangu ni kupata taarifa kutoka kwenye redio.
Majina yangu naitwa Nisilemo Elikana Ambwene. Sababu ya kwanza ambayo inanifanya nipende redio kuliko chombo kingine cha habari ni accessibility ya redio, ama upatikanaji wa urahisi zaidi wa redio kuliko chombo kingine cha habari. Redio naweza kutumia pindi ni hapo kijijini ama pindi ambapo natumia kisimu kidogo kabisa Ambacho kina application ya redio kuliko chombo kingine ambacho kitapatikana kwenye simu kubwa au UNTV. Lakini sababu ya pili, redio inaniruhusu kuweza kuendelea kupata habari nikiwa nafanya kazi zangu zingine. Hata pindi ambapo nafua, redio naiwasha, naendelea kusikiliza habari ambayo inaendelea. Sababu ya tatu inaweza ikawa ni mapenzi binafsi mimi na redio. Labda napenda redio kwa sababu kuna kipindi ambacho kinazungumzwa kwenye redio, lakini kwenye vyombo vingine vya habari hakisikilizwi. Ila naipenda redio pia kwa sababu ya nne, hata kipindi ambacho nitakuwa siwezi kuona, nitaisikiliza, nitasikiliza habari, nitakuwa napata kinachoendelea hapa duniani.
Kwa majina naitwa Edwin Mgizi, natokea Muleba, Kagera, Tanzania. Redio ni chanzo muhimu cha habari hapa nchini ukilinganisha na vyanzo vingine vya habari. Redio haina gharama kwa sababu mtu yoyote anaweza kaa eneo lolote akawa anasikiliza redio. Kwa mfano, unapokuwa unasikiliza redio haihitaji, kwa mfano akina mama wanapokuwa majumbani, kazini, wavuvi, wanapokuwa eneo lolote lile, haiwezi kuwasitisha wasifanye kazi, watakuwa wanafanya kazi huku wanasikiliza redio. Lakini kwa upande mwingine tunaweza kusema redio haina gharama kwa sababu ukilinganisha na vyombo vingine vya habari kama vile TV, itahitaji uwe na fedha za kununua vingamuzi au internet ili uweze kuweza kupata habari zilizopo mtandaoni. Kwa hivyo tunaweza kusema redio ni ya muhimu sana, haina ubaguzi, inasikilizwa maskini na tajiri bila kulinganisha na chanzo chochote cha mapato mtu alichonacho.
Kwa majina naitwa Jaiwe Taufiki, natokea Masasi, Tanzania. Kwa mimi naiamini redio kwa sababu cha kwanza kabisa redio inatuwezesha kupata habari za ukweli na uwazi. Yaani kwenye redio huwezi kupata zile fake news kwa sababu habari zote zinakuwa zimehaririwa na kuhakikiwa na waandishi mahiri kabisa. Alafu kingine redio unaweza kusikiliza sehemu yoyote. Alafu kitu kingine kinachonifanya niendelee kuiamini redio na kuisikiliza, redio haina gharama.
Kwa jina naitwa Davidson Siani Eke Mlangira kutoka Mirambi Kyerwa. Mimi kitu ninachokipenda, napenda kusikiza redio kwa sababu kuna umuhimu mwingi kutokana na hizi redio. Jambo la kwanza, redio inatupa sisi watu ambao hawana sauti kupaza sauti zetu, kujua mtu kama mfano, kuhakikisha watu wanapata elimu kupitia redio, watu kuacha sheria, kujichukulia sheria mikononi, hususan unyanyasaji. Kama kuna redio zinatusaidia angalau kama kuna kutokea sehemu popote pale mtu ukionewa unapaza sauti, redio wanapaza sauti pale, wanaweka kila kitu kwenye redio. Kwa hiyo umuhimu wa redio kweli kabisa una umuhimu sana.